Ya Tana River wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana wamekashifu vikali utekaji nyara unaoendelea nchini, wakisema kuwa vitendo hivi vinatishia usalama wa raia wa kuleta hofu katika jamii. Viongozi hawa wamedai kuwa utekaji nyara umefikia viwango vya kutisha na kuwataka viongozi wa serikali kuu kuchukua hatua za haraka ili kukomesha vitendo hivi. Aidha, viongozi hawa pia wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali, jamii na vyombo vya usalama ili kuhakikisha usalama wa raia unalindwa. Isitoshe, viongozi hawa pia wameonya kwamba ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa, hali hii itakuwa na athari kubwa kwa amani na utulivu wa taifa.
Tuna kashifu na tuna condemn with the strongest terms possible mambo ya abduction. Sisi tunaamini ya kwamba sheria iko kwa sababu ya kutusimamia sisi sote, na kama kuna mtu anafanya makosa, mtu anashtakiwa, anapelekwa kotini.
Vijana wengi wamepoteza maisha kufikia sasa. Tunaomba serikali ya Kenya itusaidie hili janga ambalo linaendelea likapate kukoma, kwa sababu tunavuka mwaka sasa.
Tunakataa, sisi hatupendezwi na hiyo utekaji nyara, maana mambo mengine yanayofanyika. Kile tunaomba ni amani na ushirikiano wa pamoja.
Tunaiomba pia serikali itusaidie. Hawa vijana wengi ambao wanaangamia katika umri mdogo, si vyema kwamba waangamie katika hizo hali. Tunajua familia zao zinapitia hali ngumu sahihi kwa kukosa wapendwa wao.
Mbali na taarifa hiyo, mtu mmoja anadaiwa kuuliwa na maafisa.